Somo langu kwa kifupi sana, Roho Mtakatifu ni nani? Tunapaswa kufahamu Roho Mtakatifu ni nani. Ukifahamu Roho Mtakatifu ni nani, utafahamu umuhimu wake katika maisha yako. Lakini pia ukifahamu Roho Mtakatifu ni nani, utajua jinsi ikupasavyo kushirikiana naye. Huwezi ukashirikiana vizuri na mtu usiyemfahamu sana. Huwezi. Yaani huwezi ukashirikiana na mtu usiyemfahamu sana ukashirikiana naye vizuri. Lakini ukimwelewa Roho Mtakatifu itakusaidia sana kufahamu jinsi ya kutembea naye, jinsi ya kushirikiana naye na jinsi ya kutunza uhusiano na yeye. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Mungu ana nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hao watatu ni mmoja. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Na kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Maandiko yanaposema nami nitakaa katikati yao na katikati yao nitatembea, yanamaanisha Mungu Roho anakaa katikati yetu, na tena anakaa ndani yetu, na katikati yetu anatembea. Na kwa sababu hiyo mtu yeyote aliyeokoka sio mtu wa kawaida. Kwa nini sio wa kawaida? Ni kwa sababu Mungu anakaa ndani yake. Wakati Yusufu alipotafsiri zile ndoto za Farao, na ikafika mahali Yusufu akampa hekima ya kuvuka kwenye kipindi kigumu cha njaa, kwamba kuna miaka 7 ya njaa na ya shibe, na baada ya hapo miaka ya njaa. Na kwa sababu hiyo tafuta mtu atakayesimama akusanye mazao yote kwa miaka hiyo 7 ya shibe, umweke kwenye kusimamia. Farao alisema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Mtu yeyote ambaye ameokolewa, amezaliwa mara ya pili, akamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Na kwa sababu hiyo mtu aliyeokoka na kujazwa Roho anaweza akatumiwa na Mungu kwa namna ya ajabu sana. Kwa nini? Sio yeye anaishi, Kristo Yesu yuko ndani yake. Wagalatia 2:20 anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala sio mimi naishi, lakini Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa ninao kwa ajili ya mwana wa Mungu aliyeniokoa. Sasa Mungu Roho anakaa ndani yetu, anaishi ndani yetu. Na hilo neno msaidizi, maana kuna mahali anasema Roho Mtakatifu ni msaidizi. Hilo neno msaidizi ndilo hilo hilo neno ambalo lilitumika kumaanisha si vyema mtu huyu awe peke yake, mtamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu akaona hivi na akasema hivi, na sasa mtu atamwacha baba na mama yake, ataambatana na mke wake, na hao wawili watakuwa mwili. Kwa maneno mengine, msaidizi Roho anayekaa ndani yetu sisi anatufanya sisi tuwe wamoja pamoja na Mungu aliye hai. Na katika Yohana 14:21 na mpaka 23, labda niseme ile 23, anasema hivi, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda na kufanya makao kwake. Roho Bwana anapokuja ndani, anakuja kama sehemu ya Mungu, anakaa ndani yako, anakufanya uwe kiumbe kipya, anakaa ndani yako, anakuumba katika utu wa ajabu sana. Anasema kwamba uweza wake Mungu umetufanyia mambo makubwa na kutupa ahadi kubwa mno. Tunafananishwa na Mungu, tunakuwa na upendo kama Mungu, na huruma kama Mungu, na uaminifu kama Mungu, na haki kama Mungu, na kusamehe kama Mungu. Tunafananishwa kuwa kama miungu. Maandiko yanasema, tazama ni pendo la namna gani kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulipo, wala haijajulikana tutakavyokuwa, lakini tutakavyobadilishwa tutafanana naye. Yaani hapa duniani sisi ni miungu wadogo. Yaani sisi ni miungu. Sasa jitahidi basi uwe Mungu, usimwangushe Mungu. Jitahidi uwe Mungu, usimwangushe. Jitahidi kufanana na baba yako. Yesu asema, jitahidi kufanana na nani? Na baba yako wa mbinguni. Katika Zaburi ya 82 mstari wa 6 anasema ninyi ndinyi miungu. Zaburi ya 82 mstari wa 6, ninyi ndinyi miungu. Na Yohana 10 mstari wa 34, ninyi ndinyi miungu. Yaani sisi ni miungu. Bwana atusaidie. Wakina Danieli walipotupwa kwenye moto, wakatupwa watatu. Walipotupwa watatu, aliyetazama akaona kwamba wako wangapi? Kilichotofautisha tu ni kwamba mmoja anang'aa. Lakini anasema naona mlitupa watatu, sasa ni wanne, na yule wanne ni mfano wa wana. Maanake aliona watu kabisa wanne, yule mmoja akaonekana tu ni mfano, yani anang'aa zaidi, ana utukufu zaidi. Kwa kweli sisi ni miungu, kwa sababu Mungu anakaa ndani yetu. Sasa Mungu akusaidie basi ufanane na huyo Mungu wako. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Nitakupa mambo kadhaa yanayoonyesha kwamba Roho ni nafsi kamili. Mambo yanayothibitisha ni nafsi. Kwanza, Roho ni nafsi, ana hisia, ana hisia. Maana yake anahuzunika, maana yake anakasirika, maana yake anachukia, maana yake anakwazika, kwa sababu ni nafsi. Isaya 63, Isaya 63:10. Nabii Isaya 53 mstari wa 10. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho, wakamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akawageuka, akawa adui, akapigana nao. Kwa Roho Mungu anahuzunika, maana ni nafsi. Vile ambavyo na mwanadamu anahuzunika, na Roho pia anahuzunika. Waefeso 4:30. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Anahuzunika. Ni wakati gani anahuzunika? Anapokushuhudia ya kwamba ufunge na kuomba, alafu wewe unakaidi, anahuzunika. Unapoishi maisha ya dhambi, anahuzunika. Unapoishi maisha ya kupungukia neema, anahuzunika. Anahuzunika tunapopungua viwango vya kiroho, anahuzunika tunapokwenda kinyume na sheria za Mungu, anahuzunika ndani. Na akihuzunika, fahamu matokeo yake sio mazuri. Kama mmewahi kwenye ndoa ukaona mwenzako siku amehuzunika, unatamani urudi usiku saa 8 wakati mwenzako amelala. Na kuna baadhi ya wanandoa mmoja anahama chumbani maana amehuzunika. Sasa Roho pia anahuzunika tunapofanya kinyume, anahuzunika tunapokataa kufuata maelekezo ya Roho wa Bwana. Lakini jambo lingine, anapingwa. Vile unavyoweza kunipinga, vile unavyoweza kumpinga mtu ukachangia na hoja, anapingwa. Kitabu cha Matendo 7:51, enyi wenye shingo ngumu msiotahiriwa. Huyu ni Stefano anaongea na makuhani wale waliompiga mawe, anaongea na wale wakuu wa makuhani, anaongea na wale mafarisayo na wale wote waliomwinukia Wayahudi wakampiga mawe. Anasema enyi wenye shingo ngumu msiotahiriwa mioyo wala masikio. Kutahiriwa moyo ni kupata toba ya rohoni. Toba ndiyo tohara ya rohoni. Mkristo ambaye hana toba anakuwa hajatahiriwa rohoni. Enyi wenye shingo ngumu msiotahiriwa mioyo yenu wala masikio, siku zote mnampinga Roho, mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Kwa hiyo anapingwa kwa sababu ni nafsi. Huwezi ukapinga upepo, Huwezi ukapinga hewa, huwezi ukapinga kitu ambacho hakina moyo, hakina nafsi, hakina zile tabia za kuhuzunika ama kukasirika. Kwa hiyo anapingwa. Jambo lingine, anafanyiwa jeuri na hata ukatili. Kuna watu wanamfanyia Roho Mtakatifu ujeuri na ukatili. Anafanyiwa jeuri na hata ukatili. Waebrania 10:29. Inaonyesha ni nafsi, anafanyiwa jeuri. Waebrania 10:29, mwaonaje? Haikupasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Adamu, aliyemkanyaga kwa maana ya kumsulubisha, aliyemkanyaga mwana wa Adamu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo, na kumfanyia jeuri Roho mwema. Anafanyiwa jeuri maana ni nafsi, ni kama mimi. Unaweza ukanihuzunisha, unaweza ukanikasirisha, unaweza ukanifanyia ujeuri na kadhalika. Anafanyiwaga pia ujeuri. Na jamani, mambo haya yote wanayafanyaga walokole waliojazwa Roho ambao yuko ndani yao, wanapaswa kumtii, wanapaswa kumsikiliza, wanapaswa kumfuata. Hao ndio wanaomfanyiaga jeuri. Kumfanyia jeuri Roho wa neema ni kumfanyia ukatili. Ni kumfanyia ukatili. Unafanya kitu fulani cha kumchukiza kabisa. Kwa mfano, umeokoka, upo kanisani, unaamua kwenda kufanya dhambi makusudi, makusudi. Unakwenda kufanya dhambi makusudi. Umefundishwa, umeelekezwa, umeonywa, umeelekezwa, unakwenda kufanya zinaa. Huu ni ujeuri, unafanyia Roho wa Mungu ujeuri. Kijana anachumbia mabinti watano, anachumbia huyu anampa ahadi, anachumbia yule anampa ahadi, anamchumbia yule anampa ahadi. Hiyo ni kumfanyia jeuri, maana kuna roho ndani anayekushuhudia kwamba jambo hili sio sawa. Lakini jambo lingine, Roho Bwana ana nia na matakwa na utashi na makusudi na mapenzi yake. Hii inaonyesha ni nafsi kama mtu. Itakusaidia hata unapoomba. Roho wa Mungu ana nia, mind, ana akili. Yaani kwa maneno mengine ana akili. Yaani miongoni mwa vitu ambavyo Roho anavyo, ana akili, ana nia, ana utashi. Yaani kwamba kuna vitu anapenda, kuna vitu hapendi, ana maamuzi yake, ana utashi. Ana utashi, lakini anapenda. Roho wa Mungu anapenda, ana upendo. Nitakufundisha maandiko utajua. Anawasiliana, anashuhudia, anafundisha, anaomba. Ni nafsi kama mimi na wewe. Tofauti tu ni kwamba umuoni kwa macho ya nyama na damu, umuoni. Lakini ukiwa mzoefu wa mambo ya rohoni, kuna wakati kabisa unahisi kabisa hapa sasa kuna Roho wa Mungu mwingi sana, kwa karibu sana. Kuna namna anakuwepo katika roho, usimuone kwa macho ya nyama na damu. Ndio maana hata kuna ibada kabisa mtu wa rohoni akitoka atasema leo Roho wa Mungu alikuwepo sana. Na kuna zingine anasema leo ibada ilikuwa kavu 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 kabisa. Maana yake kuna namna ya kutambua ya kwamba hapa kuna roho au hapa hakuna roho. Sasa nikupe maandiko. Anaelimisha, Nehemia 9:20. Roho Mungu anaelimisha, Nehemia 9:20. Ukawapa roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao. Tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Hapa anasema ukawapa roho wako mwema ili kuwaelimisha. Na hiyo ndio huduma ya walimu kanisani. Kinachokufundisha toka umeokoka mpaka hapa ulipofikia ni kwa sababu Roho yuko kukuelimisha. Na unapojua kwamba kuna vitu kadha wa kadha wa kadha umejifunza, ni kwa sababu kuna Roho anatumia watu au anatumia unaposoma neno unapewa ufahamu ama ufunuo. Roho anaelimisha. Katika Yohana 14:26, Yohana 14:26. Lakini huyo Roho msaidizi, huyo Roho msaidizi, huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampelekea kwa jina langu, huyo atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Anafundisha na kukumbusha. Tukiwa madhabahuni unasikia tu ukiambiwa andiko fulani liko mahali fulani linasema kitu fulani. Anakumbusha, anakumbusha. Roho Mungu anakumbusha. Kuna vitu kabisa tunasahau. Roho Mungu anakumbusha, anafanya kazi ya kukumbusha kwa sababu yeye ni Roho. Lakini pia anashuhudia. Yohana 15:26 anashuhudia. Lakini ajapo huyo msaidizi mtakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Roho anashuhudia na anafanya kazi kubwa sana ya kumshuhudia Kristo Yesu na kazi zake. Anashuhudia kwa sababu ni nafsi. Lakini jambo lingine anasema na hata kutoa maagizo. Sasa kama ni upepo tu ama ni hewa tu, we kama umechukuliaga tu kwamba roho ni upepo, umechukuliaga tu roho ni kitu cha kuhisihisi, umechukulia tu kwamba roho ni hewa. Roho yupo, anasema na anatoa maagizo, na unatakiwa utii hayo maagizo. Kitabu cha Matendo 13:2. Matendo 13:2. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Roho ndiye aliyesema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile ambayo nimewaitia. Roho anasema, hata sasa anasema. Ni vizuri ukajifunza kwamba Roho anatumia watu. Anatumia nyimbo, anatumia shuhuda, anatumia mahubiri. Roho anasema, anatumia watu. Roho anasema, na kwa sababu anasema basi ni nafsi. Ni nafsi kama ya mtu. Lakini pia anatuombea. Warumi 8:26. Kama anatuombea, kwa nini usijue kwamba ni nafsi? Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho anatuombea kwa sababu ni nafsi, yuko katika maisha yetu, anajua mapito yetu, anajua taabu yetu, anajua huzuni zetu, anajua masikitiko yetu, anajua changamoto zetu. Ukimpa nafasi atakuombea kama apendavyo Baba. Anaona vitu ambavyo wewe huoni. Ndio maana ili somo tunapoendelea, tutakapotoa nafasi ya kuomba, hebu jiachie Roho Mtakatifu akuombee. Una mapungufu mengi sana ambayo hujui. Una madhaifu mengi sana ambayo hujui. Una vikwazo vingi na vizuizi vingi njiani ambavyo wewe hujui. Tafadhali usipuuze nafasi ya kuacha Roho akuombee, maana yeye anatuombea kama apendavyo Mungu. Na tena anatuombea kwa kuugua kusikoweza kufanyaje. Ile waraka wa Yuda anasema mkiomba kila wakati katika Roho, katika Roho. Waefeso 6:18 mkisali kila wakati katika nani? Ukiangalia ile Roho ni ara kubwa. Roho Mtakatifu tunapoomba kwa lugha mpya ni Roho anatuombea, maana anajua mambo ya sirini tusiyoyajua. Anajua njiani kwetu kuna vizuizi, kuna vigingi, kuna upinzani, anajua maadui tulio nao. Ukimwacha akuombee, maisha yako yanakuwa salama. Watu wanapojimimina katika Roho, usijifanye maarufu, usijifanye stadi sana, usijifanye mjuaji, omba katika Roho. Nataka nikwambie hivi, sisi kama wanadamu bado hatujui jambo lolote. Tunamhitaji Mungu atusaidie. Roho Mtakatifu anajua mambo yote. Nataka nikwambie neno, anajua hata utakufa lini na utakufa kifo gani. Sasa kwa nini usimwamini akuombee? Kwa nini usimwamini akuombee, akutakase ili kwamba ufaefae kwenda huko? Pia akuombee uende hata ukiwa umeacha maandalizi. Uandike hata wosia ikibidi. Uandike hata historia ikibidi. Uache hata maagizo ikibidi. Mwamini Roho, mwachie Roho akuombee.
Na anajua udhaifu wako, na anajua Mungu anakuwazia nini, maana Roho ni Mungu, anakaa ndani yetu, ana mawasiliano na kiti cha enzi moja kwa moja. Ndio maana maombi ya kunena kwa lugha mapepo hayasikii, wachawi hawasikii, mizimu haisikii. Mungu peke yake ndiye anayejua nini unaongea. Roho Mtakatifu anatuombea. Lakini sababu nyingine, Roho anapenda. Kitu kinachopenda ni nafsi. Warumi 15:30. Hii ni uthibitisho mwingine kwamba Roho ni nafsi. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho. Kwa upendo wa nini? Wa Roho. Yaani Roho ana upendo. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba tunapendwa na Yesu na tunampenda Yesu. Lakini sentensi inayofuata, na kwa upendo wa Roho. Roho anatutamani kiasi cha kuona wivu. Imeandikwa kwenye Yakobo. Anatutamani, anatupenda. Yaani anataka ndani yako atoke mtu mmoja shujaa wa imani ambaye si wa kawaida. Anataka ndani yako atoke mtu mmoja wa rohoni, si kiwango cha kawaida. Kwa hiyo anatutamani, anatupenda, upendo wa Roho. Maandiko yanasema anatutamani kiasi cha kuona wivu. Huyo Roho anayekaa ndani yetu. Ni katika waraka wa Yakobo, tutaisoma wakati mwingine. Lakini Roho anatutamani kiasi cha kuona wivu. Lakini pia Roho anatenda kazi. Hili ni jambo la sita. Wakorintho wa kwanza 12:11, anatenda kazi. Ukiona watu wanaokolewa, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, ukiona watu wa Mungu wanapiga hatua, kuna Roho anayetenda kazi. Ukiona kanisa linakuwa linaongezeka, kuna Roho anayetenda kazi. Ukiona watu wa Mungu wanakuwa kiroho na hata kihuduma, kuna Roho anayetenda kazi. Wakorintho wa kwanza 12:11. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Anayetenda ni Roho. Anatenda kazi kwa sababu ni nafsi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi. Kama vile mwanamke ni msaidizi, Roho ni msaidizi. Ana nia, ana utashi, anakasirishwa, anafurahishwa, anafanyiwa ujeuri na kadhalika, kwa sababu ile ni nafsi iliyo hai. Ukiyajua haya yote, ujue basi kukaa na Roho na kumshirikisha Roho na kutembea na Roho. Usimuhuzunishe, usimkwaze, usimkasirishe, usimfanyie ujeuri, mwachie nafasi. Sikiliza anakuelekeza kitu gani, utii. Maana kutembea na Roho inagharimu nidhamu binafsi ya kutunza mahusiano. Huwezi ukanikwaza leo, ukanikwaza kesho, ukanikasirisha kesho, na unataka tuwe marafiki. Nikikuona nitakukwepa, maana mimi ni nafsi. Jamani, sitaki mtu wa kuniudhiudhi na kunikerakera. Sasa Roho Mtakatifu hataki kero, hataki makwazo, hataki kuhuzunishwa, anataka kampani ya kueleweka. Akiongoza kuomba, omba. Akikuongoza kuabudu, abudu. Akikuongoza kusoma neno, soma neno. Roho Mtakatifu ni msaidizi anayetaka mtu ambaye ni mwanana, mnatembea pamoja. Biblia inasema hivi, wawili wawezaje kutembea